The appropriate time na kuchukua mizigo yao.
As the world celebrates Cerebral Palsy Day, parents and caregivers of cerebral palsy patients have raised concern over high price and unavailability of drugs for cerebral palsy patients. They say this poses a significant threat to their patients' health, who depend on the drug for survival. Speaking at the Nambale DCC grounds, parents led by Judith Shikuku, Bevelyn Omwenga and Bernard Okumu noted that cerebral palsy patients need much attention and called on the government to subsidize their drugs to enhance their recovery and reintegration into the society. The sentiment was echoed by Busia County Director of Persons with Disabilities, Matrine Wamalwa, who urged the parents with such children to ensure they are registered to benefit from government support.
Mtoto anatakana akizaliwa, akitoka kwa tumbo ya mama anafaa alie, ndio at least hiyo oxygen iingie kwa akili, aache kukuwa na hiyo kitu inaitwa birth asphyxia. Sasa wale wenye hawajui wakisema mtoto labda ni uchawi ama urogi, sisi kama madaktari tunapinga hayo. Hawa watoto wako.
Cerebral palsy iko na challenges tano, five major challenges. Challenge number 1, expenses upande ya madawa. Challenge number 2, expenses upande ya diapers. Number 5 and the major one, we don't have schools for our children.
Nilikuwa naomba kama kuna mtoto ambaye ako nyumbani ako na huo ulemavu wa kichwa kubwa, huwa tunatusiwa tumezaa watoto wako na kichwa kubwa. Wengine wazee wanatutoroka sababu tumezaa watoto wako na kichwa kubwa, si ndio? Sio kupenda kwetu, ni Mungu alifanya.
Shirika hili pia udeal na tax exemption kwa wale ambao hamja apply na mko na ulemavu na mna work, mko salaried employed. Make sure umeliaise na sisi, tutakusaidia usiumie.
We want to ensure kwamba all the provisions within the Disability Act 2025 are operationalized, including the stipend and the provision of the support to the caregivers who are taking care of our children.